Na makampuni mengine yaani na ushirikiano na Young Africans kwenye kuikarabati timu ya nchi kama ambavyo vijana wanafanya. Baada ya kusema hayo, ni tayari. Sasa mwanzoni wakati nakuja, surprise ilikuwa moja. Alipoingia rais na viongozi nikaongezewa nyingine. Kwa hiyo ziko hizo leo hatupoi. Surprise ziko hizo. Ya kwanza. Sema mengine, sema. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Surprise ya kwanza, uongozi wa Young Africans unapenda kuwatangazia viongozi wa matawi ambao mko hapa ndani na wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans wanaofuatilia mkutano huu mubashara kupitia Azam TV, jezi mpya za msimu unaofuatia ziko tayari. Tunaposema ziko tayari, hatumaanishi kwamba ziko Ethiopia zimekwama. Tunamaanisha kwamba mzigo huko bandari ya Dar es Salaam umeshafika Tanzania. Sasa uongozi wa Young Africans umesikia kilio chenu viongozi wa matawi. Katika jambo lilikuwa linatuumiza sana sisi wanayanga, na hapa viongozi, mimi najia kwa mashabiki, ni sisi hasa wanachama ambao tupo kwenye matawi na tumejisajili, alafu tunachelewa kupata jezi. Yaani haiwezekani mimi mwanachama wa Yanga nimelipa kadi yangu, niko Morogoro, niko Mwanza, niko Kigoma, nachelewa kupata jezi ya klabu yangu. Haiwezekani. Kilio hichi uongozi wa Young Africans umekisikia, na leo unatumia jukwaa hili kuwatangazia wanachama wa Young Africans, ugonjwa huu umepata dawa. Dawa yake ni nini? Hatua namba moja, jezi hizi zitazinduliwa mwanzoni mwa mwezi unaofuata, wiki ya kwanza ya Julai, ndio jezi hizi zitazinduliwa rasmi. Na kilele cha wiki ya wananchi kitafanyika pia mwisho wa mwezi wa Julai inshallah. Maana yake sisi Yanga tunataka tufikie zile level za ambazo wako nazo Man City na Real Madrid. Tukienda kwenye kilele cha wiki ya wananchi wote tuna jezi mpya, si ndio bwana? Sasa utaratibu ambao uko sasa hivi, kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, uongozi wa Young Africans umeanza kupokea oda kwa viongozi wa matawi wote Tanzania nzima. Hapa mbele tutawatangazia namba maalum kwa ajili yenu wanachama. Kokote ulipo, unaweka oda ya mzigo wako na immediately jezi ikizinduliwa zinakufikia ulipo. Yaani tukizindua jezi let's say tarehe 2, tarehe 3 mwananchi uko zao Kigoma, unaamka na mzigo wako mpya unatamba mtaani. Ambao unahusika na kuplay ile video na play sasa viongozi waweze kuona ile namba. Sasa stopisha pale mwisho ili viongozi waweze kunoti ile namba. Ni namba ambayo ukiipiga utapata maelekezo yote ya jinsi ya kutoa oda yako na klabu iweze kukufikishia mzigo. Yes.
Namba ni ile pale ya viongozi wa matawi 0754 34 66 98. Naomba nirudie.